Mimi naitwa Method Charles, ni mtangazaji wa habari Maloma FM, redio ya Kikristo kutoka mkoani Arusha ambayo inasikilizwa zaidi ukanda wa kaskazini. Kuna changamoto nyingi sana ambazo wamekuwa wakikumbana nazo waimbaji wa hip hop, gospel hip hop na maanisha. Moja ya changamoto kubwa sana hasa ni kuhusiana na upokeaji, wapokeaji wale walaji wenyewe ambao wanasikiliza muziki wa Injili ambao ni wa hip hop. Wengi wao bado wapo katika ule mfumo ambao wenyewe wanaita kwamba ni mfumo wa vijana, tunaweza tukaita hivyo, au ni miziki ya vijana. Wanashindwa kuelewa ni moja ya muziki ambao pia ni sehemu ya kuhubiri Injili, ni sehemu ambayo watu wanaweza kaokoka na watu wanaweza wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania tu asilimia kubwa sana ni vijana, kwanza, kitu cha kwanza, na vijana hawa wengi wao bado hawajafikiwa na Injili, na vijana hawa wanatakiwa kuweza kufikiwa na Injili, lakini ni nani ambaye anaweza kuifikisha hii Injili kwao? Ni gospel hip hop pekee ndio ambayo inaweza kuwafikia, kwa sababu wanaposikiliza gospel hip hop wana enjoy na wanapokea ule ujumbe, na baada ya kupokea wanatamani kuweza kufahamu zaidi, na the way wanavyoendelea kusikiliza ndivyo ambavyo wanaendelea kubadilika sasa kidogo kidogo. Lakini tukija tukiangalia hii miziki ya kawaida ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watu kuipokea Injili, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba nafsi zao zinakuwa vizuri kiroho, ni tofauti. Huyu kijana hawezi akaweza kusikiliza, ni vigumu sana kuweza kusikiliza miziki hii, lakini ukimletea hip hop anaweza kusikiliza na atafahamu ule ujumbe uliopo ndani yake, na pengine inaweza kumfanya akaweza kubadilika kupitia huo ujumbe ambao upo ndani ya gospel hip hop. Lakini kuna rika na rika, kuna rika la vijana wenyewe wanapenda, lakini tukija kwa baadhi ya wachungaji tunaona kwamba bado kumekuwepo na changamoto kubwa sana katika swala zima la upokeaji, na tunashukuru pia baadhi ya wachungaji wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kuweza kuipokea gospel hip hop, lakini wengine bado imekuwa ni ngumu, na hata muda mwingine kuwapa majukwaa au kuweza kuwapa madhabahu kwa ajili ya kuja kuhubiri au kuperform mbele pale imekuwa ni changamoto kubwa sana. Pia kuangalia kwenye swala zima la umoja sasa wenyewe kwa wana gospel hip hop bado imekuwa ni changamoto pia, kwa sababu waimbaji wa gospel wapo wengi, lakini ule umoja umekosekana kati yao, kutengeneza kitu cha pamoja kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko katika muziki wa hip hop au unazungumzia gospel hip hop, bado imekosekana. Kwa hiyo wakiwa pamoja na wakawa na mlengo mmoja kuleta mapinduzi ya hip hop kweli. Kwa mfano nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi kulikuwa kuna event moja ambayo ilikuwa inaitwa Yesu Okoa Mitaa, ambayo ilikuwa inaongozwa na Rungu la Yesu. Ni moja ya mipango au project ambazo ziliweza kuleta mabadiliko kidogo katika swala zima la gospel hip hop. Baadhi ya watu waliweza kupokea vyema, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe mwendelezo ili kuweza kuhakikisha kwamba impact inakuwepo. Kitu hiki kinaingia akilini mwa watu ili kuweza kujua kwamba okay, kumbe hip hop inaweza ikawa ni nguzo pekee ambayo inaweza kumbadilisha kijana akaokoka na akawa katika maisha halisi ya wokovu ambayo Mungu anatamani tuweze kuyaishi haya maisha. Kwa hiyo hiyo ni challenge nyingine ambayo mara nyingi sana tunaona imekuwa ikiwakumba waimbaji wa gospel hip hop. Changamoto nyingine ambayo bado imekuwa ni challenge ni masoko. Bado wanakosa sana masoko. Yaani unaweza kukuta kwamba mwimbaji anafanya vizuri sana, katika hip hop, lakini masoko anakosa, au hizi events, mialiko kutoka kwa wachungaji wanakosa bado sasa hivi. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao wanapambana, wana fight, wanatafuta wenyewe, na wachungaji pia na wenyewe wamekuwa na, baadhi ya wachungaji wamekuwa na mwamko, lakini wengine bado kama nilivyosema huko nyuma imekuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa hivi kiukweli bado masoko yamekuwa ni magumu. Lakini vile vile waimbaji wenyewe wa gospel hip hop kuhakikisha kwamba wanatafuta management ambazo Zina uwezo wa kuweza kuwasaidia kuweza kupiga hatua katika gospel hip hop. Gospel hip hop sio kwamba hailipi au gospel hip hop sio kwamba inaweza ikashindwa kuweza kuleta mabadiliko katika jamii na kumsaidia mwimbaji wa gospel mwenyewe. Ina uwezo mkubwa sana, lakini kitu kinachomiss ni management. Wanakosa management ambazo zinaweza kuwasaidia kuweza kufanya vyema katika muziki wao. Kwa sehemu kubwa sana media ni chombo pekee ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko katika jamii. Media vile vile ni chombo ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya katika jamii, kikamfanya mtu akaelewa kitu ambacho alikuwa bado hajaelewa. Kwa hiyo redio, najua redio zipo nyingi sana hapa nchini Tanzania, lakini kwenye swala gospel hip hop baadhi ya media zimekuwa zikishindwa kuweza kutumia nyimbo hizi wakidai kwamba pengine ni nyimbo za kidunia au mfumo ambao wanaotumia ni wa kidunia, lakini hapana. Watu wanasema kwamba lazima tuweze kuwafikia vijana kwa aina yoyote ile ili kuweza kuokoa kundi hili, kwa sababu ndo kundi kubwa zaidi kwa Tanzania na sio Tanzania tu, na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo media ni kitu cha pekee ambacho kinaweza kikaleta ukombozi katika muziki wa hip hop, na watu waondoe zile fikra hasi kuhusiana na muziki wa hip hop. Si kwamba muziki wa hip hop ni bongo flava, au si kwamba muziki wa hip hop ni wa vijana tu. Hapana, huu ni muziki ambao unaweza kuleta matokeo chanya au ukambadilisha mtu akaokoka kabisa, kwa sababu kuna watu huwezi kuamini, wengine ambao wapo ambao wameokoka kupitia tu gospel hip hop. Mtu ameokoka kupitia gospel hip hop baada ya kuweza kuisikiliza, na ni mtu ambaye alikuwa ni mvuta bangi, ni mtu ambaye alikuwa yani addicted na issue ya madawa ya kulevya, lakini baada ya kusikiliza huo muziki ameokoka. Kwa hiyo tusidharau muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop una matokeo mazuri sana endapo utapromotiwa, endapo utaweza kupewa airtime katika vyombo vya habari. Ukicheza wimbo wa hip hop na wimbo mwingine wa kawaida ambao ni wa Injili, upokeaji unakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu watu wanaweza kupokea kwenye hizi nyimbo za kawaida watu wanapokea vizuri sana, lakini ukija kwenye hip hop upokeaji unakuwa ni tofauti. Kunakuwa na kundi dogo sana la watu ambao wanapokea hip hop, na hii ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa airtime ya kutosha kwa muziki wa hip hop au watu kushinda kuelewa. Na hii ni kwa sababu gospel hip hop imekuja kuanza kufanya vizuri katika miaka hivi karibuni ukilinganisha na hizi nyimbo zingine za Injili ambazo tangu huko nyuma zilikuwa zikifanya vyema. Unaweza ka like page yangu ya Facebook, lakini vile vile usiache kuweza kunifollow kwenye Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo la Method Charles, yani Method Charles. Unaweza kunipata vizuri kabisa.